Mama, uko wapi mama? Nakutafuta mama. Oh, oh. Mama, hali yangu ungaunga. Mama, mwanao nakutafuta mama. Mama, sikuoni. Mama, rudi basi pole, napitia mazonge. Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge. Kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo kwangu imekuwa mtihani, minarandaranda. Oh mama, uko wapi mama? Nakutafuta mama. Oh, oh. Mama, hali yangu ungaunga. Mama, mwanao nakutafuta mama. Mama, sikuoni. Mama, rudi basi pole, napitia mazonge.
Kalimba Kalimba, nimekuwa yatima, lakini bora hata ningekuwa yatima ningeenda kulelewa kwenye vituo nikajua moja.
Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge. Kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo kwangu imekuwa mtihani, minarandaranda kuzurula mitaani,
Mama yangu alimkimbia baba, sijui kwa nini. Nimeambiwa kwa sababu baba alikuwa ampiga sana mama. Baba hataki kuniambia ukweli. Nifanye nini ili mamangu arudi nyumbani? Nimekosa ushirikiano.
kila cha maumivu nilicho
Mama Sofia anajua mengi kuhusu mama, huenda anajua mpaka alipo mama yangu. Nimetafuta ukweli kutoka kwa Mama Sofia lakini nimeukosa.
nakutafuta mwanao. Oh mama, oh mama, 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 uko wapi wewe? Oh mama,
Pole mwanangu. Unajisikiaje?
Unataka kujua najisikiaje ili ufanyaje? Mwambie Aisha aje kunihudumia badala ya mama yangu. Mwili wote hauna nguvu, masikio makali.
Pole mwanangu. Vipi? Leo umeenda shule?
Unaona maswali yako baba, unafikiri sawasawa kweli? Sijui kama nitapona.
Kwa nini umejikatia tamaa Kuse mwanangu?
Mtu pekee anajua ugonjwa wangu na anajua kunihudumia hayupo hapa.
Haya, niambie mwanangu, ni nani huyo? Mimi niende nikamlete sasa hivi tena kwa gharama yoyote ile.
Mama yangu Kibena ndio mtu pekee anajua kunibembeleza pale nikiwa naumwa. Hata hivyo alijua kunipa matunda, juisi na tiba, hali iliyokuwa inanifanya nipone haraka.
Ina maana mimi baba yako siwezi kukubembeleza eh?
Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge.
Wewe baba yangu Dimoso, unaweza kufanya nini zaidi ya kuniuliza maswali?
Kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo imekuwa mtihani,
Kuse, hujui kama mimi ni baba yako mzazi au wewe una baba mwingine?
Baba bwana, kuwa na baba ambaye atumizi majukumu yake kwa mtoto ina maana gani?
minarandaranda kuzurula
Kuse, leo unaniambia mimi maneno hayo, akili zako ziko sawasawa kweli?
kila cha maumivu
Hata mi sijui, huenda malaria imenipanda kichwani. Baba, pamoja na kuumwa kwangu, lakini njaa inauma, nataka kula.
Haya, naenda kutafuta.
Kama hauna uhakika na chakula, nenda kula na kwa Aisha.
Oh mama, I need you mama.
Dimo, unanichukuliaje?
Kuna nini tena? Mbona mabalaa kwangu mimi hayaniishi eh?
Unashindwa kujibu swali nilokuuliza kwa nini?
Aisha,
Usiniite jina langu bila sababu za msingi. Ipo siku utakuja kulilipia.
hivi unataka nini kwangu?
Natafuta heshima yangu ambayo unaipoteza kila kukicha.
Kwani kuna siku yote nishawahi kukuvunjia heshima?
Akifanya mwanao ni sawasawa umefanya wewe. Hivi baba gani unashindwa kusimamia familia yako?
Hali yangu ungaunga,
Hapo unazungumzia Kusenge?
mwanao kutafuta
Unaonekana hujui chochote kuhusu Kusenge kwa dharau alizonionyeshea kwangu.
Mimi sijui. Niambie amefanya nini?
Kusenge wa kuniambia mimi sina hadhi ya kuwa mama yake, ananiita dada. Kusenge wa kuniita mimi dada.
najua kulipata tonge.
Aisha, hebu jaribu kuwa serious basi. Unajua Kusenge ni mtoto mdogo yule. Sasa anawezaje kutugombanisha sisi watu wazima?
Unataka kujua nini alichoniambia?
Nikijua ni vizuri zaidi.
Usinge wa kuniambia mimi kwamba usingewahi kunitongoza wewe. Hata yeye angeweza kunitongoza. Mtoto mdogo yule ambaye hata kwenye kiganja cha mkono wangu hawezi kukaa. We?
Si?
Nakupa kazi moja.
Haina shida. Nipe hiyo kazi mpenzi wangu.
Nahitaji umfukuze Kusenge pale nyumbani kwako ili mimi na wewe tuweze kuoana. La sivyo kama huwezi, mimi na wewe tuachane kuanzia leo.
Shikamoni.
Marahaba.
Usistuke baba, unavuna ulichokipanda. Mimi ni mwanao, nataka kunifukuza ili ubaki na Aisha. Wewe Aisha, umemteka baba yangu kwa hivyo vihela vyako. Baba yangu ni maskini. Iko kipimo unachokipima na wewe utakuja kupimiwa.
Hali yangu ungaunga, mwanao nakutafuta mama, sikuoni. Rudi basi pole, napitia mazonge, Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge. Kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo kwangu imekuwa mtihani. Minarandaranda kuzurula mitaani, kila cha maumivu nilicho nacho hakiwezi pimika. Nakutafuta mwanao, oh mama, oh mama, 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 uko wapi wewe? Oh mama, I need you mama. Oh mama, uko wapi mama? Nakutafuta mama, oh, oh. Mama, hali yangu ungaunga, mama, mwanao nakutafuta mama, sikuoni mama, rudi basi pole, napitia mazonge, Mungu pekee ndo anajua kulipata tonge. Kwangu imekuwa kibarua, hata shule nayo kwangu imekuwa mtihani. Minarandaranda kuzurula mitaani, mama, kila cha maumivu nilicho nacho
Samahani mama, unifahamu pia na mimi sikufahamu. Kwanza shikamoo. Naitwa Kusenge. Nakaa na baba kwa muda mrefu sana bila mama.
Unataka nikusaidie nini? Umenifananisha na mamako?
Hii ni picha ya mamangu mzazi. Aliondoka kwa baba kwa sababu baba alikuwa anampiga sana.
Unataka nikusaidie nini?
Naomba unisaidie kama unamfahamu. Wewe ni mama kama alivyokuwa mama yangu. Tafuta namna ya kumsaidia ili nimpate.
Oh mama, uko wapi mama?
Mama ananipeleka wapi?
Si umeniambia nikusaidie uweze kumpata mamako?
Ndiyo.
Nami nimekubali ombi lako. Naomba tuongozane.
Hali yangu ungaunga, mwanao nakutafuta mama, sikuoni.
Mbona umesimama ghafla?
Msaada wako ndio umeishia hapa.
Kwa nini?
Kwa nini tunaelekea nyumbani kwetu? Unahisi mama yupo nyumbani?
Wewe umetaka msaada wangu.
Ndiyo.
Nifuate mimi.
Mitaani minarandaranda kuzurula mitaani, kila cha maumivu lilicho
Haya, niambie umemtoa wapi huyo?
Unataka kujua ili ufanye nini?
Kwani nikijua kuna tatizo?
Kwa nini umeshindwa kumlea mtoto wako?
Sijakuelewa ujue. Yaani nimeshindwa kumlea mtoto wangu mimi mwenyewe? Wewe una uhakika unachokiongea?
Mama, nimechoka kulelewa na baba. Bali anipeleke kwa mamangu au amlete hapa nyumbani ili niweze kuishi kwa amani.
Kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini hutaki kutoka kwenye huo upuuzi wako? Na nimekuwa nikikuonya mara nyingi, lakini hutaki kunielewa. Dimo, nimeingia kwenye maisha yako kwa bahati mbaya, lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa kutoka. Angalia wewe, bado unaishi maisha yale yale ya zamani.
Mama wewe kwani ni nani?
Naitwa Tamlina, ni mamako mdogo ambaye nilikuwa mke wa Dimoso kabla hajamuoa mama yako.
Safi sana. Wewe wenda utakuwepo msaada mzuri kwa kumpata mama yangu.
We mwanamke, huu unaoleta sasa ni ujinga. Umekuja kufufua makaburi ambayo yashafukiwa muda mrefu kabisa. Ili upate nini kwangu? Unajua mimi mwenzio maisha yangu ni magumu sana. Yaani hata muda wote hapa nilipo natamani kufa kufa tu.
Ugumu wa maisha yako umeletwa na nani kama sio huo ujinga wako na kuto kujitambua? Na utanyooka mbwa wewe, utanyooka nakwambia.
We kumbe mwanamke hunijui. Sasa huyu mtoto utajua we utaenda naye wapi. Sitaki kumuona yeye wala wewe. Naomba muondoke.
Ha? Naenda naye wapi huyu? Huyu si ni mtoto wako? Huyu utabaki naye wewe.
Mama,
Be mwanangu,
usiniache hapa. Baba ameshaambiwa anifukuze mimi ili aweze kumuoa mwanamke fulani anaitwa Aisha.
Angalia ujinga wako. Huyo Aisha atakupeleka wapi wewe na umri huo?
Nendeni bwana. Naniletea tu kiwingu hapa.
Dimoso, hiki unachomfanyia huyu mtoto, Mungu anakuona. Mungu anakuona Dimoso, na siku si nyingi utakilipia tena kwa machozi. Twende.
Msinitishe, nendeni zenu bwana. Unaambia umri umri umri, kulabata kuna umri. Alafu pia
Baba yako namjua vizuri sana.
Kwa nini uliondoka kwa baba na ukakataa kuwa mke wake?
Kilichoniondoa mimi ndo kilichomuondoa mama yako Kibena. Ni ukorofi tu wa baba yako. Na hivi kajua wewe upo hapa kwangu, lazima aje kuniletea shida.
Usijali mama, sitoruhusu akuletee shida kwa ajili yangu, nitaondoka.
Utaondoka unaenda wapi? We tulia hapa, akija mimi nitakabiliana naye.
Sitaki kukuingiza kwenye matatizo ambayo sio yako Tamlina. Kwa mujibu wa maelezo yako, wewe na baba mmeshamalizana kitambo sana. Sitaki mfufue makaburi mlioyafukia kwa muda mrefu sana kwa ajili yangu.
Achana nayo hayo, wewe hata hayakuhusu. Sasa unaenda wapi? Kuse. We Kuse, basi njoo ule kwanza. Kuse.
Uko wapi wewe? Oh mama,
kwisha mpenzi wangu.
Nini tena? Kuna nini? Usinirushe roho, niambie basi.
Kikwazo kimeshaondoka. Niambie lini tunaoana?
Dimoso, mtoto wako hakumzaa?
Nimeshamfukuzia mbali.
Umejiona mshindi mpenzi wangu?
Ya, ndio ujue sasa kama mimi nakupenda.
Kwa bahati mbaya sana umekosa vigezo vya kuwa mume wangu.
Acha masiala basi mpenzi, eh?
Una roho ngumu sana wewe ya kuua. Wewe ni muuaji Dimoso.
Kwa nini?
Wenzako wanatafuta watoto usiku na mchana, Wewe unamfukuza mtoto wako wa kumzaa kwa ajili yangu mimi? Una akili timamu kweli wewe?
Hayo maneno ya Aisha umeyapata wapi? Unajua sikuelewi unachoniambia.
Sina muda wa kuolewa na mwanaume kama wewe, muuaji. Naomba uondoke uachane na mimi.
Aisha, wewe si ndio umenishauri nimfukuze mtoto wangu ili mimi na wewe tuoane? Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Hebu fikiria mimi nitaiweka wapi sura yangu Aisha?
Kilikuwa ni kipimo chako Dimoso, cha kutaka kujua kama wewe unaweza kuwa mume wangu. Hata na hivyo, ni mwanamke gani mpumbavu ambaye anaweza kuja kuolewa na mwanaume mwenye hali duni kama wewe? Umechoka na umechoka tena.
Jamani. Sasa mimi nitaanzia wapi kumtafuta mwanangu Kusenge? Eh? Sasa hichi ndio choo cha kike. Nimeingia mimi mwanaume. Sasa sijui nitachuchumaa au nitafanyaje? Nitaanzia wapi mimi kumtafuta mwanangu Kusenge Aisha?